Moja kati ya kitu ambacho binadamu wengi huwa wanaamini ni pale ambapo wanaona kitu kinachoweza kuonekana. Lakini duniani kuna mambo mengi sana ya kutisha. Siku ya leo, wacha tufungue kurasa nikuletee moja kati ya historia ya mchawi kutokea huko Kilombero, Morogoro. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku na simulizi mbalimbali, karibu sana. Hapa ndipo pekee ambapo nitakupa simulizi nzuri ambazo pia zitakuacha mdomo wazi. Moja kati ya kitu ambacho huwa kinajirudia mara nyingi sana katika ubongo wangu ni pale nikiwa maeneo ya Kilombero niliwahi kuona uchawi ambao sitakuja kuusahau. Kuna kijana mmoja aliweza kuombwa apande juu ya mnazi ili aangue nazi katika mti wa mzee fulani huko kijijini. Jamaa akavaa kamba miguuni sawa, akapanda katika mnazi huo akaanza kushusha nazi. Kiukweli alishusha nazi nyingi tu, alishusha nazi za kutosha. Sasa wakati anaendelea na harakati zake za ukwezi juu ya mnazi huo, mara ghafla akaweza kuanguka. Ikapigwa yowe kubwa sana, majirani wengi wakaja kuweza kumsaidia jamaa huyo, wajue jinsi gani wataweza kumuokoa katika kifo, kwa sababu mtu akidondoka katika mnazi kuna mawili, anaweza akavunjika au akapoteza maisha kabisa. Sasa watu walivyofika wakaweza kumsaidia jamaa, lakini msaada wao haukuweza kuzaa matunda. Jamaa akaweza kufariki. Wakati watu wanazidi kuongezeka kwenye tukio hilo, mara vipande vya sabuni ya mche vikaanza kuanguka kutoka juu ya huo mnazi. Nilijiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini vipande vya sabuni vinadondoka kutoka katika mnazi na wala sio nazi. Watu walihisi kitu lakini wakakausha. Siku iliyofuata wakaweza kuzika. Sasa kwa sababu alikuwa amekufa kijana na ulikuwa ni msiba wa vijana wengi sana, na si unafahamu misiba kama hiyo inakuwaga na wauni wengi sana wa vijiweni pamoja na wale wa stendi ambao walikuwa wanamfahamu marehemu. So wakaenda wakamzika mwana, maisha yakaendelea. Jamaa wakarudi vijiweni wakaanza kuzungumza na kupanga njama za kwenda kumkamata yule mzee mwenye mnazi ambaye ndiye aliweza kusadikika ameweza kumchukua jamaa kimazingara. Sasa wauni wakapanga mission, mambo yakaenda bana. Siku moja mzee huyo akiwa anaamka asubuhi alishangaa sana, akiwa anazunguka katika kampaundi yake akatahamaki, Hamadi, watu hawa hapa. Watu walikuwa wamejaa wengi sana, wako nje kwake. Wakamwambia mzee, shikamoo, sisi ni wageni zako. Mzee akajibu, samahani wanangu, ngoja niingie ndani kwanza ndio tuweze kuongea. Wakamwambia, hapana mzee, hakuna kuingia ndani. Wakaweza kupiga mayowe, wakasema, mshikeni huyo mzee asiingie ndani, anaenda kuurudisha uchawi wake. Kwa sababu nilikuwa sijui chochote kuhusiana na mambo hayo, nikakaa pembeni tu nashuhudia. Wakamchukua huyo wakaanza kumpeleka kwa Kalembwana. Baada ya hapo wakaagiza guta ama baskeli ambayo ina miguu mitatu, wakamfunga na mnati. Safari ikaanza kwenda kwa bibi Kalembwana. Kelele zikawa kubwa sana, mji mzima ni story kwamba jamaa anapelekwa kwa bibi Kalembwana kwenda kunyolewa. Atanyolewa nini? Hapo ndipo utamu unapokuja. Sasa hata huyu bibi Kalembwana, inawezekana una maswali mengi unajiuliza, huyu ni nani? Huyu Kalembwana ni bibi mzee ambaye alikuwa ni mganga, kwa sasa aliweza kufariki. Siku hizi wapo wajukuu zake ndio ambao wanafanya shughuli zake za uganga. Yeye alikuwa mtaalam sana wa kuweza kuupunguza ama kuutoa uchawi kwa mtu. Kwa mfano, unaweza ukavuta picha, labda mimi nimekuhisi wewe mchawi, ama mimi nimekukamata wewe kuwa mchawi ama unamiliki uchawi. Basi tunatoka wote tunaenda kwa bibi Kalembwana. Yeye bibi huyo atakunyoa nywele zote za kichwani, kwa pani, sehemu za siri, na sehemu zako zote ambazo nywele zinaota. Atafyeka nywele zote bila huruma. Kisha atakupaka dawa kama unga unga mweupe, unalala hapo kwake kama siku mbili hivi. Na pia yule aliyekamata mwenzake uchawi anatakiwa aende na kuku, ambapo huyu kuku anachinjwa, anapikwa kwa ajili ya kuliwa na wale mahasimu wawili walioweza kupelekana kwa bibi huyo. Mara zote yule mchawi hawezi kula, akilenga tonge mdomoni linakimbia linaenda shavuni, yani hawezi kula kabisa. Na ndipo hapo ambapo wanaweza kumjua mchawi ni nani na wanamtoa uchawi.
Sasa baada ya kumjua huyu Bibi Kalembwana ni nani, wacha tusonge mbele tuendelee na stori yetu. Je, uko mbele safari ilikuwaje? Mauzauza yakatokea au vipi? Sasa safari ikawa inaendelea ya kwenda huko kwa Bibi Kalembwana, na huku guta likiwa linaendeshwa kwa nguvu, watu wanalikimbiza nyuma. Yule mzee hakufanikiwa kuacha uchawi wake aliokuwa nao wakati anapelekwa kwa huyo bibi kuweza kunyolewa. Safari ikaweza kuanza kuwa ngumu. Wakati wapo njiani, wamefika sehemu moja, jina lake silifahamu, ilikuwa ni kama njia panda. Babu akaanza kuzua nongwa, mara guta likapata pancha. Safari ikaweza kuwa ngumu, wakapata sehemu wakaziba, mara mbele kidogo pancha tena. Kumbe yule mzee ndiye alikuwa anasababisha zile pancha kwa kutumia nguvu zake za kichawi. Jamaa walivyojua kuwa ni yeye, walichuma viboko, walimpa mbarati za kufa mtu bana. Akalia kinyama hadi huruma yule mzee. Ikabidi yule mzee kujiokoa, akaizibe ile pancha kichawi, mara tairi ikawa na upepo, safari ikaweza kuendelea. Wakati wamefika karibia na kwa mganga, guta likapata tena pancha. Hii ilikuwa pancha ya kweli kabisa ya kukanyaga msumari. Wahuni wakampiga tena fimbo mzee, hatari bana. Walimchapa fimbo sana mzee. Sasa jinsi mzee alivyokuwa ni mtata, akaiziba tena hiyo pancha kimazingara. Wakafika kwa Kalembwana, wakaanza kuleta makeke sasa. Baada ya kujulikana ni mchawi, akawa hataki kunyolewa. Kalembwana akasema mwacheni alale, atanyolewa kesho. Sasa kesho yake akaamka akiwa kashanyolewa tayari mwili mzima na kupakazwa dawa, akaruhusiwa aweze kuondoka. Aliona aibu kurudi na watu, sasa ikabidi aweze kuomba msaada kwa watu aweze kuhifadhiwa. Akapelekwa kwa mzee mmoja kwenye mila sijui huko, akapelekwa kwa mzee mmoja sijui, akapelekwa kwa mzee mmoja kwenye mila sijui za Wapogoro au Wandamba wa huko Kilombero. Wandamba wa huko Kilombero na Ulanga, ambao wao wanamuita Mbui. Huyo Mbui ndio akamuhifadhi kwake, ambapo huyo Mbui ndiye akaweza kumuhifadhi kwake kwa siku kadhaa, kisha akamsafirisha kimazingara hadi kwenye vichaka karibu na kwake. Huyu Mbui ni nani sasa? Ni wazee wa kimila huko Kilombero na Ulanga, bila kusahau Malinyi, ambapo hawa wazee ni zaidi ya wachawi ama waganga ambao wao ni watata bana. Kwanza hawakai kwenye nyumba za mabati, wao ni mwiko kabisa. Hasa akiwa na nyumba ya bati lazima atajenga na ya nyasi pembeni na ataishi hapo katika nyumba ya nyasi. Pia mambui huwa hawavai kitu chochote miguuni, huwa wapo peku muda wote. Kwa mfano mbui yeye akitaka kusafiri let's say kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, anatembea kidogo tu, anaingia kichakani, anapaa huyo, anaenda kutua Moro chap sana. Dakika 0 kichaka kwa kichaka kingine, huyo anaendelea na mishe zake kama kawaida. Sasa mtu yoyote aliyekaa maeneo ya Kilombero, Mlimba, Malinyi, Ulanga, Mahenge lazima atakuwa anajua ligi za mambui zikoje. Karibu sana. Hii ni moja kati ya story ambayo kuna mtu aliweza kuiandika huko Jamii Forum, ambapo alikuwa akizungumzia kuhusiana na kisa cha ukweli, kisa cha uchawi alichoweza kishuhudia huko Kilombero, Morogoro. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na makala mbalimbali kila siku, ungana nasi. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunashukuru kwa kutupa muda wako, tunakupenda sana.